Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, mbona mko na shida na sisi tukienda kanisani? Mbona mko na shida mama mboga akisaidiwa? Mbona mko na shida na mtu ya bodaboda akisaidiwa? Ile hali nyinyi wakati mnatafuta kura mnaenda mnapatiana shilingi 100 ama 50 upigiwe kura. Na hiyo si handout, usemi ni handout. Lakini kanisa ikisaidiwa ama mama mboga asaidiwe ama mtu ya bodaboda asaidiwe afanye biashara, mnatuambia ati ni handout. My friends, pengine sisi sio magenius, lakini sisi wajinga. Please. Ama ni aje? Si ni kweli? Sasa kama mtu anakupatia 50 ama 100 umpigie kura, umpatie kazi ya miaka 5, na alafu analalamika saa ile mama mboga amepatiwa 5,000 ama mtu ya bodaboda amepatiwa 10,000 ya kufanya biashara yake, anasema hiyo ni mbaya, ati hiyo ni handout. Tafadhali tuache utapeli na ukora. Tukubaliane ya kwamba lazima kuwe na mpango ya kuinua kila Mkenya tuweze kutembea safari moja ikiwa hakuna Mkenya amewachwa nyuma. Na hiyo ni neno la Mungu. Na ndivyo Biblia inavyo tufundisha. Mimi pia nataka niwaulize viongozi wenzangu. Viongozi wenzangu, tuache kusumbua rais.